Kuja kukagua mali zetu zote za ushirika, kama ziko chini ya ushirika na kama haziko chini ya ushirika, tujue amechukua nani, na huyo aliyechukua huyo ajiandae kuwa na nyaraka za kuonyesha. Na imeshashughulikiwa jana usiku, tayari wameshapigiwa simu waje Kyela. Ndani ya siku tatu hizi timu itaingia hapa na inaanza kazi.
Tutatuma wataalamu wanaotoka taasisi ya Tanzania Plant Health Authority, yani mamlaka inayoshughulikia afya ya mimea, watu wa TARI Uyole, kuja kufanya kazi kuu zifuatazo. Moja, kufanya tathmini juu ya athari inayoendelea kuyakabili miche ya kakao na ugonjwa wa mnyauko na fungus, lakini wakati huo huo kuja na solution na njia ambazo tutaweza kuyafanya mazao haya yaongeze tija kwa mti mmoja. Hilo ni jambo la kwanza.
Wakulima hao wanataka walipwe mafao yao mapema wanapopeleka kokoa ghalani. Hilo ndio swala la msingi kwa wakulima wenzangu hawa kulipwa mapema. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba minada ya kokoa, kakao, kokoa ifanywe siku iliyopangwa. Kuna wakati wanunuzi wanabadilisha waendi kwenye mnada kwa sababu wanakinzana na bei elekezi iliyowekwa. Ninaomba mnada ukitajwa, mnada sio ununuliwe na umeongea vizuri kule ndani, wakulima hao walipo baada ya siku moja au siku mbili wao wamepata mafao yao.